Tunadunda. Hii siri ya Allah hii.
224.
Wayasalunaka ani saati ayana mursaha fima anta we hujui hii siri ya Mungu. Ila rabbika tu bas. Mtume hajui kitawaka lini, malaika hawajui, huyo Israfili mwenyewe akupuliza hajui lini. Indahu ilmu saa. Kwa hiyo na sisi mashekhe wengi nasema jamani, hizi ni ishara za kiyama, hizi dalili ndogo ndogo zote zishakwisha. Sasa hivi mwisho wa dunia huu tunasema sema tu, mwisho wa dunia anaujua Allah. Unaona Allah akatengeneza mazingira ya siri. Lakini pia wayunazzilu lghaitha, ishu ya mvua ni siri ya Allah. Mvua ya leo itakaonyesha italeta madhara kiasi gani, siri yake. Si tunasubiria mvua tu. Tumekaa huko majangwani, hatujui, tumetulizana, mwenye kujenga kibanda chake anazidi kujenga. Imekuja mvua imeua watu, imesomba majumba. Wangejua wasingejenga. Mwaka mzima mtu anakopa ajenge, lakini Allah kaleta mvua, hiyo ni siri yake. Wala hakuna sijui utabiri na nini, hakuna kitu kama hicho. Umeshafahamu vizuri, vitu vishafika, lakini ile mvua itakujaje, sampuli gani, ina matone mangapi? Hii ni siri yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hili hajui yoyote. Lakini jambo jingine, wayalamu ma fil arham, wayalamu ma fil arham. Mwenyezi Mungu kilichokuwemo tumboni hajui dokta wala mchawi tumboni kuna nini. Sisemi lakini usije ukasema hii sasa hii anajua Allah peke yake. Mbona siku hizi wanatuambia huyu atajifungua twins, mapacha, ikawa kweli. Mtoto wa kiume ultrasound zinaona mtoto hayuko sawa. Allah hakusema wa ya'lamu man fil arham. Lafdhu man yustamal lidhawil luqul. Man ingekuwa ni mtu jinsia kike kiume, lakini wa ya'lamu ma, kwenye ma kuna mambo yaliomo mengi, kwamba huyu anayekuja ni tasa, huyu anayekuja ni injinia, huyu anayekuja ni mtume. Hilo anajua Allah, hakuna ultrasound yote itajua. Ndio wayalamu ma fil arham. Hakusema man, hatujakusudia jinsia hapa, hatujakusudia kike na kiume, kwa sababu tumejua ghaibu. Wewe unaijua ghaibu, ile itakuwa ni ghaibu istiqlali, sio taqyidi. Ile ni mutlaqun, mambo ya juu juu tu, lakini kinachokuja ndio kifirauni chenyewe anajua Allah. Kitaishi miaka mingapi, dokta gani atuambie? Ili litabakia kwake Allah, hajamwambia hata Mtume sallallahu alaihi wasallam hii siri. Lakini pia wama tadri nafsun madha taksibu ghada, hii siri hakuna anayejua. Haijui roho ya mtu, nafsi ya mtu kesho itapatwa na janga gani. Watu wangejua wasingeenda Kariakoo kule kwenye jumba lililoporomoka, hawakujua. Mtu anajua anaenda kutaraza, kaenda kukutana na majanga. Hili ni siri, hata malaika hawajui hilo dogo. Lakini asema ma tadri nafsun bi ayyi ardhin tamut. Siri kubwa zaidi, ili tubakie katika taa, Allah kaeka siri pia, haijui roho ya mtu itafia wapi. Kama wewe umeandikiwa ufe Magomeni, ukikanyaga tu Magomeni roho yako inaondoka. Usingeenda Magomeni maisha yako yote, ungekwepa hilo eneo. Ungeambia Sheikh Saidi twende, ambia mimi nikishakanyaga. Lakini maskini kule unakofia ndo unaenda mbio. Watu wengi walioenda pale Kariakoo hawakujua kwamba pale ndo wanaenda kufia pale. Tena utakuta kuna mtu ambaye amepangiwa kufa, alishaambiwa tuondoke bwana, nitaondoka mimi, bora nibaki tu nitalala hapa hapa, alimradi tu kuna siri. Inna Allaha alimun Mwenyezi Mungu ni mjuzi mno, lakini mbali ya ujuzi, khabiru ni mtambuzi wa hizo siri zote peke yake. Sasa yeye Allah anavotisha, anajua siri zako na za kwake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajiwekea siri. Unajua hata mwanamke asiotoa siri afaa achwa. Nabii Ibrahimu alaihi salam alimuona mpwe wake, mkewe Nabii Allah Ismail hana siri, akaacha ujumbe aachwe. Nabii Ismail alimwacha mwanamke anayetoa siri ya ndani. Anasema huyo mwanamke kakutana tunasema Ibrahimu hata hamjui nani. Maisha yetu hapa magumu, tunalala njaa kawaida, sisi tuna mitihani. Siri hii bwana wewe vipi? Nabii Ibrahim ambia, akija mume wako ambia tatizo maisha yenu magumu, hichi kizingiti cha mlango mwambie aking'oe hichi. Anasema Nabii Ismail alivyorudi usiku alihisi. Akamwambia kuna alokuja, ambia walaqad atani ati, kuna mtu mmoja alinijia hapa nikamsimulia hali yangu, akasemaje? Asema eti kizingiti king'oa kina hasadi hichi, mambo mazuri. Ambia wewe ushaingizwa mjini we. Hadha abun ya amuruni an utalliqiki, huyo baba ananiambia wewe nikupe talaka. Laqad batattuki thalathan la raja'ata fihi, kula cheti kitatu inenda mbele kwa mbele, kafie mbele, unifai, una siri wewe. Amir al-Mu'minin Umar anamfuata Sayyidina Hudhaifa al-Yaman, ambia Hudhaifa, hebu nieleze hao wanafiki katika majina ya Mtume siri aloandika wangapi, nani na nani? Umar huyu Faruk. Hudhaifa akamwambia hadha sirri baini wa baina rasulillah. Mzee acha umbea, hii siri ya mimi na Mtume sitoi, hata uwe khalifa sikupi hiyo intro upati. Akaambia sawa, basi nikuulize jambo, katika hao wanafiki mi simo, basi tu tuishie hapo ili nijisafishe mapema. Akaambia humo. Sasa unimegei hata kidogo? Akaambia we nawe nitakumegea kile ambacho hakitovunja siri na hautokamata chochote, hebu nipe. Akaambia ukimwona mtu kafa alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam hajaenda kumswalia ujue mnafiki. Kwa hiyo akawa anakamata mwishoni tu.
Mmegea
Vipi Mtume kwenye msiba fulani, inshallah twendeni twendeni, hajatokea Umar hilo.
gumu hilo.
Tumefahamiana vizuri? Basi hata kutokwa na roho, maiti anatamani kusema mengi tu, yale anayoyaona anatamani aseme kule anakokwenda, lakini Allah kamziba koo iwe siri. Haya, akaondoka hapa, babako ambia jamaa, mimi naenda kuungua, naenda kuteketea, nyie mngeishije huku? Mzee wetu kateketea, mngelalamika na kuumwa kote Muhimbili, bado kaenda kuangamia huko alikokwenda, mngechekana nyie, lakini Allah kalifanya siri. Basi hivyo hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hata mambo yenu, maisha yenu yatengenezeni bil kitmani, kwa kuficha, yani mipango yenu, nuksi ya mipango kuitaja taja, mazuri yanafichwa. We kazi haijawa tu. Wanasema miongoni mwa vitu vinavyoporomosha maisha pia kusema mambo ambayo huna. Shekhe, vipi ujenzi? Ndo nipo kwenye lita, kumbe hata tofali hujaweka, hutofika kwenye lita. Yaani kuna watu hawana siri mpaka mambo yao. Kwa hiyo mtu anayetoa siri hafai. Lazima watu wafiche siri. Angalia, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimkumbatia Saida Fatima binti yake, akamnong'ona vizuri. Akalia kweli kweli mpaka wale wakeze Mtume wakahamaki. Kamwambia nini? Basi unajua wanawake mambo yao. Mtume alipomwona yule binti analia, akamwonea huruma, akamuita, akamnongoneza mara ya pili, akawa anafurahi anacheka. Basi liliwashughulisha hasa mama yetu Aisha. Kila siku, wewe hutaki kuniambia hicho ulichoambiwa na babako. Ambia hii siri yetu. Siri yetu nakwambiaje? Niambie. Mbona unakwambia? Si angekwambia mwenyewe. Hii siri. Akagoma kusema kabisa. Leo hii mimi nasikitika bwana. Wanaume wenzio hawana siri bwana. Wallahi hatuna siri. Na ukitaka uchomeke, Hadisia hadisia kila kwanza, ili mtu awe na siri sharti awe na imani. Umeelewa sawa? Maanake mtu asiokuwa na siri ukimwambia jambo anaongeza mara mbili ujue. Umuoneshe kisu, shekhe, hichi kijikisu najikinga nacho. Kesho utasikia mtani, Sheikh Othman ana bomu bwana. Siri ndo basi alivyokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumbe wale akijawaisha rohoni. Asema bwana, hebu tuambie lile jambo Mtume alikuambia. Na nyie hamwachi, ambia tuambie. Ambia hapa siri ishaisha, nitakuambieni. Mtume wa Mwenyezi Mungu alisema mara mbili mbili anakuja Jibril wakati wa Ramadhani kundarsisha Qur'ani. Sasa hivi simuoni. Kwa hiyo inaonekana mimi ndo safari ishafika mwanangu. Kwa hiyo Mtume kaniaga, ikabidi nilie, baba anakufa. Na aliona katika familia yake mimi ndo nina istidadi ya kutahammal. Nyie mngeambiwa mume wenu si mngechanganyikiwa? Unajua walisema bora hatukujua, tungekuwa na pressure bora kabisa. Unaona sasa? Siri ndo maisha. Na lile la pili ukacheka bibi wewe, ambia aliniambia hivi. Hata hivyo katika wale wanawake wanne watukufu peponi mimi miongoni mwao. Pale nikafurahi kabisa. Ambia kweli bora usingetuambia, maana ungetuambia pale na mimi nikamwambia na mimi niweke. Umeona mpango wa siri huo. Siri ndo maisha. Kwa hiyo hizi aya zimesomwa lakini zimetufundisha jambo kubwa sana kwamba maisha yetu. La mwisho kabisa, dhambi ni mbaya. Dhambi mahma kana, dhambi ni kitu kibaya. Lakini kuna kitu kibaya zaidi, kuna dhambi ya juu. Inna Allaha la yuhibbul jahara bisu. Mtu anayefanya dhambi alafu akajiintroduce akaisema ile dhambi. Dhambi ya zinaa ni mbaya, lakini ni mbaya mara mbili yake ukisema. Na mtu haoni amezini mpaka aseme. Yaani raha ya zinaa sharti kuhadisia. Hata mtu ashaanza kuwa mtu wa msikitini anakuwa kama anahuzunika, enzi zetu bana. Hata tunashukuru Mungu katuingiza huko enzi zetu. Shekhe. Na kuna watu wengine mpaka wanaapizwa mpaka mwisho wa mauti wao. Maskini kulikuwa kuna mzee mmoja Tanga, alikuwa anaumwa hoi, homa iliyochukua mauti yake. Kila mwanamke anayekuja kumtembelea, huyo nishapita naye. Huyo nishapita naye. Mpaka watu mwingizeni ndani huyu mzee. Sasa zinaa ilivyo inakupambia ukiwa hujasema huoni. Huoni. Lazima useme. Yaani kama unajutia vile. Ndo zama za Nabii Allahi Musa alayhi salam. Nimalize kisa hichi afu niseme yalokuwemo leo matamu kidogo. Zama za Nabii Musa kuna mama mmoja. Unajua hawa kina mama wana wasiwasi sana na sisi. Kuna mama mmoja ana mtoto wake hata haraka, yani kakaa tu ile mtoto. Sasa mtoto wake ni wa kiume, akawa na wasiwasi naye. Huyu baba huyu kashaingia balighe, huyu vipi? Riwaya ya kwanza iko hivi, riwaya ya pili wanasema sio hivyo. Yuko mama wa Kibani Israeli ana mtoto wake. Unajua Bani Israeli walikuwa na vituko. Yule mtoto wake kila siku chumbani kwake anaingiza wanawake wapya. Leo kaingiza huyu, kesho kaingiza huyu. Wanaingia wanatoka, wanaingia. Angalia mama wengine walivyokuwa na vituko. Eti mama anajiuliza, hao wanangu kwani wanaingia kufanya nini na mwanangu humu ndani? Ikabidi ajivalishe nguo, aingie kule ndani amsubiri mwanae. Akapitiwa na usingizi kitandani. Geto lenyewe halina taa. Mtoto kuingia ndani, anajua tu tayari ashafanya connection, mzigo unamsubiri. Kufika pale kampanda, kumbe kampanda mama yake. Mama akakukuruka mpaka kitendo kimefanyika. Kufanyika kile kitendo, kuondoka pale na ujauzito juu. Kuna damu zingine kali, kiguswa tu. Yule mama lile jambo likamshughulisha, mimba inakuwa. Teknolojia za kileo haipo, angalau tunafichaje fichaje. Mama akaona hii shughuli, kabidi akailea mimba. Alivyoona imezidi, ikabidi atoke nje ya mji. Kamwaga mwanae, mimi nasafiri. Kufika nje ya mji, akajifungua mtoto wa kike beautiful kweli kweli. Akakuwa naye, akamkaririsha yule mtoto, tunaondoka mjini, Usiniite mama yako, niite bosi wako. Wakawa wanarudi. Kufika mjini, mtoto kampokea mamake baada ya kukaa ughaibuni siku nyingi. Kumbe mama alienda zaa. Kuingia ndani ya nyumba, mtoto kamuona yule mtoto alokuja na mama yake. Akamwambia mama yake, nishachoka uhuni na usela, bora nioe na mwanamke wa ndoto zangu nilokuwa namtafuta, huyu binti wa kazi huyu mama namtaka. Mama akamwambia, a, lazima nikutafutie mimi mke, sitaki umuoe mtoto wa watu, ana matatizo. Ambia hapana. Yule mtoto naye akamwambia huyu mama, huyu mkaka nimempenda sana, nimempenda. Ambia unampendaje? Ambia nikimkosa huyu bora nijiue. Sasa mama akawa amechanganikiwa, nafanya nini sasa? Sasa huyu akioa anamuoa mdogo wake, Mungu wangu, au atakuwa mke wake? Likamchanganya hili jambo, kwa Mungu hukumu yangu nini? Ikabidi akamuulize Nabii Allahi Musa, akamwambia hebu nenda kwa Mwenyezi Mungu kamuulize, fa aina ana, siku ya kiyama mi position yangu nitaekwa wapi? Maana nina mengi. Alisema kwa siri, hajasema. Akaondoka zake. Nabii Musa alivyofika akazungumza miqati la lile, akasahau. Akaambia Musa, kuna ujumbe lakini umepewa. Ambia naam. Anauliza fa aina hiya, ye position yake ni wapi? Akaambia hebu angalia kuliani kwako Musa. Nabii Musa kutizama kulia akaona sundusin wa istabraqin wa jannatin wa harira, pepo kijani, yani pepo si ya kawaida. Kwa kile kitendo yule mama kuficha siri ya dhambi aliyoteleza, Allah akamstiri na hilo kumshughulisha moyoni peke yake, Allah akalikubali. Akasema mjangu anaumia, kinachomsokota kwa sababu al-ithmu mahaqa fi nafsi, yanakwangua madhambi katika kifua chake. Kaniasi, ana hofu na mimi. Musa, utaka kumjua huyu mama makazi yake, tizama hii pepo, atafikia hapa. Nabii Musa mwenyewe kashangaa. Si akaja kufichua siri Nabii Musa, akaambia mama, unatisha peponi, yani wewe ndio vijukuu vya peponi, kwani una yapi? Hebu niambie siri hizo sasa. Mama akasema, mimi we Nabii Musa, mimi au mtu mwingine? We si ndio fulana? Basi ndio wewe. Akavunja siri. Mzinzi kama mimi nilozini na mwanangu, akantia mimba, akakadha kadha. Umeyafanya hayo mama? Ambia hem, kaniulizie tena siri hii. Akaenda tena kufika kule, na hapa kuna kitu nitakisema nilikisikia kwa shekhe wangu. Alipofika kule akaambia, hebu tizama kushoto. Eti yule mwanamke ya Rabbi yuko wapi? Ambia hem, tizama hapo kushoto. Akaona narun tataajjaj salasila wa aghlalan wa sa'ira, moto unanguruma, moto mkali na ghadhab za Allah. Musa asema, ya Rabbi, mbona inakuwa complicated sasa? Akaambia huyu ameyafanya aliyoyafanya, nikamstiri na ikawa ni siri baini wa bainaha, hakuna anayejua yeyote. Kayakashifu tena maasi, na mimi nitaka nimsamehe. Hii ni dhambi kubwa kutaja kwamba mimi nimeudhiwa. Yaani ni sawa sawa, mfano mtu amekukosea, alitaka kujaribu kutembea na mkeo, alafu kimya kimya akaja kukutaka radhi, nisamehe Sheikh, mida maji hayajamwagika. Alafu huyo huyo alokuomba msamaha unakuta anasema kwa watu wengine, kidogo ni mle mke wake. Hebu angalia ghadhabu yake inakuwa zaidi ya vile, unanchafua sasa. Huo ndo mfano wake, unavunja siri sasa, si ungeacha kwanza? Basi Mwenyezi Mungu la yuhibbu aljahra bisu, hapendi mtu anayejidhihirisha kujiintroduce kwa maovu aliyofanya. Hata akuulize shekhe, shehe hatoi msamaha, wewe umezini, umbia aka sijawahi hata siku moja. Wanasema wale wanaoficha madhambi yao, ile siku ya yauma tubla sarair, mmoja kati ya mashekhe aliokuwa akinisomesha akawa anasema ile siku ya kufichua siri lazima iwepo na kila mmoja ana dhambi zake, lakini yule alioficha dhambi zake itafichuliwa, ni siri ile. Lakini sasa ataletwa mbele ya Mola wake, ambia mja wangu wewe njoo hapa, unakumbuka uliko ukiyafanya haya usiku, hii gesti tena hii inaitwa gesti fulani, unakumbuka?
Angalia vizuri, usifunge macho. Na hujaingia hapa mara moja, siku nyingine ukasema gesti washatujua jua humu, tubadilishe. Unakumbuka na hapa mara ngapi? Ambia sasa wewe, kwa sababu ilikuwa siri yako na ushaniomba msamaha, nishakusamehe, yashakwisha. Ningekufichua wewe, lakini mbele yangu umeona haya. Lakini yule ambaye kila kitu open, basi dunia ndo imekaa inapita kitu, kama unavyoona TV hivyo, kule alikuwa si mtu ndo kunatokea giza sasa. Basi zinatokea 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 zinatokea. Pale ndo inagandishwa pale. E bwana fulani huyo ndo alikuwa mheshimiwa wenu, shehe wenu, mnamuona na kigari chake alikuwa akipita mitaani, unaona eh? Pitisha forward forward, hakuna kuforward. Ndo pale binadamu anajipiga piga, ambia malaika wamenizushia, ya Rabbi, binadamu mbishi, nimezushiwa. Ndo zinawekwa picha zile. Kwa hiyo mabwana, si uhodari kutoa siri. Ili mfanikiwe mambo yenu, biashara zenu, kuweni wasiri. Kwani lazima ujitangazie biashara kubwa? Pesa inafichika. We kila siku tu yani kila ukiongea naye mahesabu yake mabilioni bilioni. Shekhe wangu bwana, sasa hivi inshallah tutakavyofanya ule mjengo, tutakavyoujenga ule. Haufanikiwi. Ficha mambo yako, ficha mazuri ya mke wako. Sio ukiguswa tu da, shekhe mashallah kanzalia watoto wazuri. Si unaona hata wazee, mke wake kazaa kidogo tu, mwamba simba kashuka amana, simba simba. Wengine hawana watoto hivyo. Mwaka wa pili, shekhe simba kashuka simba. Baada ya miaka 100 mzee kachoka, kanyong'onyea, ambia vipi shekhe wale simba? Ambia naona wananitafuna mwenyewe. Washakuwa mibangi sasa, walihusudika mapema. Maisha ni siri.